Hivi anakuwa ameubonyeza hivi, unafanikiwa ule. Kwa hiyo mambo yanateleza tu, anapata anapata anapata, unashangaa tu, jamaa mbona limekuwa tajiri? Ni kwa sababu mlija ulikubali. Sema mlija ulikubali. Ndivyo mlija wa maendeleo ulivyokubali Nyamagana kupitia mimi hapa. Mimi si mbunge wa tisa jamani. Kwa nini watu walie maji leo sio jana au juzi? Kwa nini watu walie barabara leo sio jana au juzi? Mimi ningekuwa sina kazi hapa. Kwa hiyo ni vyema pia tukaendelea kujitafakari kwa washabiki wa siasa wakaendelea na ushabiki, lakini likija swala la maendeleo tupime kazi ambazo zimefanyika. Hivi leo Daktari Samia Suluhu Hassan una mbadala gani wa kumpa? Ndugu Dasi, mimi nimekuwa hapa leo nakaribia mwaka wa 15. Nimekuwa diwani, nikapata bahati ya kuwa meya wa jiji la Mwanza. Nimekaa ubunge awamu ya kwanza, nimekaa ubunge awamu ya pili. Leo kwenye ubunge na miaka 9. Nataka nikuhakikishie, haijawahi kutokea mwaka hata rekodi tulizozitafuta nyuma. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu peke yake kupata shilingi bilioni 11 ndani ya miaka miwili haijawahi kutokea hata kidogo. Lakini kwenye sekta ya afya kupata bilioni 9 ndani ya mwaka mmoja haijawahi kutokea. Sasa haya ni mafanikio ambayo ni lazima tujivunie na lazima tujidai nayo ili yatuvushe kutoka pale tulipo. Ndugu zangu, Nyamagana hii tumechelewa sana. Leo miaka miwili iliyopita tuna miradi yetu leo. Tulibomoa stendi pale wakati fulani, tukachelewa kupata hela. Tulivyochelewa kupata hela, baadaye Mungu amlaze mahala pema peponi Dr. John Pombe Magufuli alivyozuia, tukaenda tukalalamika, tukalia, mengine hatuwezi kusema, lakini akaruhusu tujenge. Wakati mzee analala, Daktari Samia Suluhu Hassan alikuta ile stendi tumepewa bilioni 1 na milioni 700 peke yake. Leo imekamilika zaidi ya bilioni 15. Ukienda soko kuu mwezi wa 9 tunakabidhiwa, mwezi wa 10 linaanza kazi, zaidi ya bilioni 22. Nani kama Samia? Kwa kazi hizi, na leo ndugu Dasi nasimama hapa, tunao Mheshimiwa Kabadi ameongea hapa, ili eneo la Buhongwa hapa wafanyabiashara ni wengi sana, na sisi tumekubaliana kimsingi kabisa kwa hoja, na waliokuwepo siku anapita rais hapa watakumbuka, na watu wakasema Mabula yeye kazi yake kushukuru tu, kusifia sifia tu. Mzee, haya mambo bila kusifia unafikiri yanakuja hivi hivi? Mimi ndio mmenituma huku, najua kukoje huku. Kwa hiyo ukiniona nakuja hapa nasifia, jua ngoma imeshaanza kuinuka polepole hiyo. Kwa hiyo mimi napaka mafuta ili ngoma iive, au sio? Nilisema hapa watu wakanicheka, nikamwambia Mheshimiwa Rais, shida yetu hapa ni moja tu. Wafanyabiashara tumewapeleka maeneo ya pembezoni, lakini hapa ndio sehemu sahihi kwa ajili ya biashara. Nasema uongo? Si kila mtu anang'ang'ana kufanya biashara hapa. Leo tunapoongea, Mheshimiwa Diwani, tarehe 29 ndio kikao cha mwisho kuidhinisha mradi wa kimkakati. Na hii miradi niliwaambia siku moja, Mheshimiwa Rais alisafiri. Safiri wanapiga sana mayowe, lakini wanapiga mayowe kwa sababu wanajua kuna kitu kitakuja. Mheshimiwa Rais alikuwa Ufaransa kwenye mradi wa mazingira, na kupitia mradi wa mazingira akapata fedha kwa ajili ya miradi ya kimkakati inaitwa Green Smart City. Majiji matatu peke yake, kwa maana ya halmashauri tatu kati ya halmashauri 184 nchini. Moja ilikuwa Unguja kule Zanzibar, ya pili Tanga, ya tatu Nyamagana. Na sisi Nyamagana tumepata miradi miwili, Mheshimiwa Kabadi. Mradi mmoja mkubwa ni wa soko tunalolijenga hapa. Huu mradi utabadilisha sura ya Buhongwa kabisa kabisa, utabadilisha sura ya Buhongwa. Na wala mama zangu msiogope. Kwanza kila mmoja ana nafasi ya kukaa kwenye hilo soko. Maduka peke yake, ndugu Dasi, kwenye hili soko yatakuwa 360. Hili soko magari ya watu wanaokuja kununua na kuondoka, parking yake ni zaidi ya magari 100. Lakini tutakuwa na njia zitakazozunguka hili soko, zitakazojengwa kwa kiwango cha zege bora kabisa, ghorofa tatu, zile zinazofikika, sio za mashaka.
Wakina mama lishe wana eneo lao bora. Tena wakina mama wametengewa na eneo ambalo kama amejifungua na mtoto anatakiwa anyonyeshe, kuna eneo maalum la kumstiri na kunyonyesha mtoto na biashara zinaendelea. Kutakuwa na jengo zuri la utawala. Kutakuwa na eneo zuri, taka zote ukiwa ghorofa ya kwanza ukizalisha taka huna sababu ya kuzibeba ushuke nazo chini, utamwaga kutokea ghorofa ya tatu, zitakwenda mpaka sehemu ya taka, zitabebwa, zitaondoka. Nafanya mchezo nyinyi.
Lakini kikubwa sana ambacho kimetuleta hapa, nimeanza ziara ya kikazi katika mkoa wa Mwanza tangu tarehe 24. Lengo ni kuhakikisha najionea kwa macho yangu changamoto, kero na malalamiko ya wananchi. Ni ukweli pasipo shaka kabisa, narudia, ni ukweli pasipo shaka, maji katika kata yetu ya Buhongwa ni changamoto. Kwa ufupi kwamba hakuna maji. Ni lazima tukubali changamoto ndicho na ndio chanzo cha serikali kuwepo madarakani. Pasinge kuwepo na changamoto, hata serikali isingekuwepo. Ipo ili tuweze kutatua changamoto. Ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ndio ilani ambayo ilichukua maono ya Watanzania, matamanio ya Watanzania, kero za Watanzania, changamoto za Watanzania na kuweka kwenye ilani ili kwenda kutunga sera na sheria ambazo zinaenda kujielekeza kutatua changamoto za Watanzania. Ukiona kwamba kuna mambo yanaanza kufanyika, maana yake kuna serikali lakini kuna chama. Kikubwa ambacho nataka niwaambie wananchi, nakumbuka mwaka 2012 wakazi wa Buhongwa walikuwa 26,000 hapa Buhongwa, 26,000. Nakumbuka hata kule Kigoto kule, mtu wa mwisho kabisa mwaka 2012, mwaka 2017 alikuwa anaweza kupata maji. Bulale, mtu ambaye aliunganishwa maji mwaka 2018 alikuwa na uwezo wa kupata maji. Tena yakikatika yanakatika masaa mawili, lakini baadaye yanarejea. Ni ukweli usiopingika kwamba Mwenyezi Mungu ametubariki sana wana Buhongwa. Eneo letu limekuwa kivutio cha watu wengi kuja kujenga makazi ndani ya Buhongwa, kuja kufanya biashara ndani ya Buhongwa, lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kutujalia afya njema, tunaendelea kuzaliana. Ndiyo maana mpaka sasa tumefikia idadi ya 75,000. Ni sawasawa na chakula ambacho kilikuwa kinapikwa kwa ajili ya wanafamilia watano. Sasa wanafamilia watano wameshafikia wanafamilia 15. Wakishafikia 15, usitegemee chakula kile kile kitaweza kuwahudumia. Maana yake kuongeza unga, kuongeza maji, maana yake inaendana na kuongeza bajeti. Itategemea kama utakuwa umejipanga na hiyo bajeti. Lakini kama utakuwa hujajipanga, matokeo yake watu watakula chakula, wengine hawatoshiba. Ndiyo matokeo ambayo tunayaona Buhongwa. Changamoto ya maji, watu, mipango yetu, design zetu zililenga watu 26,000. Sasa watu wako 75,000. Sambamba na hivyo, bado miundombinu ya zamani tayari imeshachakaa. Matokeo yake kuna maji yatakuwa yanapotea. Lakini jambo jingine, watu wanazidi kutanua mji na kwenda kujenga sehemu mbalimbali. Maana yake lazima tuongeze bajeti ya kwenda kujenga miundombinu kuwafuata kule wananchi wanakoenda. Kwa hiyo hii itakuwa ni changamoto endelevu, lakini nini mpango wa serikali? Na wengine watasimama hapa, watapenda kuwadanganyeni. Sitawadanganya. Nitasema ukweli hata kama utatuuma, lakini lazima niuseme ukweli ili kulinda taswira ya serikali yetu.
Hatuwezi kusimama hapa nikiwaambie kwamba kesho tatizo hili linaisha, wakati najua kuna tatizo la miundombinu haijakaa sawa. Kwanza kabisa nimeenda leo, nimefika, nimezunguka Buhongwa hii, nimejionea changamoto kubwa. Nimeenda kwenye familia za watu wanasema hawajaona maji miezi miwili wengine. Nimeenda kwenye familia zingine wanasema kwamba umeona mara moja kwa wiki. Kama serikali lazima tukiri kwamba Buhongwa bado kuna tatizo, na hayo tunayapokea kama serikali, na sisi ndio tunawajibika kwenda kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya upatikanaji wa maji ndani ya kata yetu ya Buhongwa. Buhongwa oye! Buhongwa oye! Sasa serikali tunaenda kufanya nini? Tuna miradi ya muda mrefu. Serikali tumesaini mkataba na kampuni ya Sinohydro bilioni 49.9. Mradi huu unaenda kusaidia mpaka Misungwi, lakini mradi huu unaenda kukamilika baada ya miezi 18. Sasa wana Buhongwa watakaaje kwa miezi 18 bila maji? Nimetoa maelekezo kwa ajili ya mpango wa dharura ili kuhakikisha kwamba tunaposubiri mradi wetu wa bilioni 49.9 ukiwa unaendelea kukamilika, ili uweze kuleta maji ya kutosha na miundombinu ya kutosha, lakini lazima tuwe na mpango wa dharura ambao ndani ya miezi miwili watu waanze kupata maji. Hicho ndicho ambacho serikali tumekipanga sasa. Nimewaelekeza mkurugenzi hapo kwenye tenki la Sawa, watu wanaweza wakaliona tenki lile wakasema maji yapo. Maji kweli yapo, lakini nikupigie mahesabu marahisi sana. Watu 75,000, watu 75,000, ukisema kila mwananchi atumie lita 100 kwa siku, maana yake tutahitaji lita milioni 7.5 kwa siku. Milioni 75 milioni 7.5 kwa siku. Lile tenki uwezo huo halina, likienda sana lita milioni 2. Sasa milioni 2 kwa watu 75,000. Na ndio maana tuna mpango wa kujenga tenki jingine kubwa ili kuhakikisha kwamba kuna mpango wa muda mfupi, mpango wa muda wa kati na mpango wa muda mrefu. Ni mambo ambayo hamtopenda kuyasikia, hamtopenda kusikia kwamba lazima tuende hatua kwa hatua, na mtasema kwamba mnataka nitoe maelekezo kesho kutwa mpate maji. Sasa watayatoa wapi wakati uzalishaji wa maji ni lita milioni 2, mahitaji lita milioni 7.5? Hata ukisema kwamba wote muunganishwe, hata wale ambao hawajafikiwa na mtandao tuwaunganishe wote, lakini maji yatatoka wapi? Kwa sababu lazima, ndio maana baada ya kugundua kwamba ongezeko la wananchi wa Buhongwa limekuwa kubwa, ndio maana tukaja na mpango mitatu. Mpango huo, kuna mpango ambao tunaenda kutumia milioni 600 wa haraka, ikiwepo Kigoto, sijui Kigoto pamoja na Bulale, lakini vile tuna mpango wa milioni 884, lakini tuna mpango wa bilioni 1.8. Hii ni mipango midogo midogo ambayo wakati tunasubiri ule wa bilioni 49.9 kukamilika, hii ikamilike ili watu waanze kupata angalau mara mbili au mara tatu kwa wiki. Tunafahamu hii ni changamoto kubwa, na sisi tumeshakubali kwamba huu mzigo tutaubeba, na sisi changamoto hizi hatuziogopi. Lazima wananchi mtuambie ukweli, nyeusi iwe nyeusi, nyeupe iwe nyeupe, na sisi tukubali kuambiwa na kukosolewa. Tunakubali, tunakubali. Inawezekana hapo nyuma hatukujipanga haraka kwa kuangalia ukuaji wa mji wa Buhongwa kwamba utakuwa na mahitaji makubwa baadaye. Tungeweza kupredict kwamba namna gani Buhongwa itakuwa kwa haraka, tungeweza kupanga mipango ya miaka hata 10 au 20 ijayo. Na ndio maana huu mradi wa bilioni 49.9 ni mpango ambao utaenda kwa miaka 20 bila kuwa na changamoto ya maji. Kwa hiyo ni lazima ukweli tuambizane. Sitaki nisimame hapa nianze kusema kwa niaba ya serikali kesho kutwa maji yatatokea, kesho kutwa maji yatatoka. Hapana, sitofanya hivyo.
Kwa sababu ukweli naujua, na mimi mwenyewe ni injinia, kwa sababu nikimpa injinia kazi najua kwamba hiyo kazi hataiweza kwa siku mbili, kwa sababu tatizo bado ni kubwa. Kuna mwongeja hapa amesimama, amesema hivi, tatizo maji hayapatikani, la kwanza, la pili ya mgao, la tatu akasema kuna maeneo mengine mtandao haupo. Haya yote yanahitaji fedha, na ukimpatia mkandarasi kazi unatakiwa umpatie muda wa kutosha ili aifanye kazi vizuri. Matokeo yake tukitaka kumharakisha atajenga mradi chini ya kiwango, na nyie Watanzania mtatuambia kwamba tumeshiriki kuwa wafisadi kwa ajili ya mradi kutengenezwa chini ya kiwango, na sisi hatutaki. Tunataka mradi ukamilike ukiwa na ubora unaotakiwa na viwango vinavyotakiwa, ili pesa yetu ya walipa kodi wa Tanzania tuione katika miradi hiyo.